Kwa nini kuku wako hawatagi mayai? Leo hii nataka nikufundishe sababu 10 ambazo zinasababisha kuku wako wa mayai hawatagi mayai. Umefuga kuku wa mayai, wameshafikia umri wa kutaga mayai, lakini hawatagi mayai. Leo hii nataka nikupe somo, nakupa sababu 10 ambazo kuku wako wa kutaga mayai hawatagi mayai. Naomba nifuatilie kwa sababu kuku wa mayai ni kwa ajili ya kukuzalishia mayai na hutakiwi kupata changamoto yoyote hali ya kuwa umefikia umri wa kutaga mayai. Cha kwanza kabisa ni mwanga, kuto kupata mwanga wa kutosha. Kuku wa mayai anatakiwa apate mwanga wa kutosha masaa 14 mpaka 16 kwa siku. Ndio maana ikifika usiku kuanzia saa 12 mpaka saa 5 au saa 4:30 tunawaongezea artificial light, tunawawashia taa za balbu kwa nyenzo ya umeme au sola, ili uweze kuchochea vinasaba vyao vya hormones kwa ajili ya kuchochea uzalishaji wa mayai, kwa sababu mwanga una nafasi ya kufanya kazi ndani ya uzalishaji wa mayai. Pia umri, kuku wa mayai anatakiwa aanze kutaga atapofika mwezi wa 5 mpaka wa 6, awe anaanza kuonyesha ishara, dalili ya kuanza kudondosha yai moja moja. Kwa hiyo umri pia huwa ni sababu. Kuku wa mayai wanatakiwa waanze kutaga kwenye umri maalum. Pia lishe. Lishe ikiwa duni, kuku wa mayai hatakupatia mayai. Toa chakula kilichokuwa kizuri, chakula bora, wape katika kipimo maalum waweze kutoa ambayo mayai yatakayokuwa ni mazuri. Kuku wa mayai, yai anakupa kama faida, anajijenga kimwili, kimfumo. Baada ya hapo kile chakula cha ziada kinaenda kutengeneza yai.
Tena hawa wameanza kula haraka haraka. Si hawana stress.
Kwa hiyo mpe chakula kilichokuwa bora, chakula kizuri kwa vipimo maalum ili aweze kukupatia yai.
Wameanza
Kingine pia ni magonjwa. Magonjwa yakitokea bandani, kuku watanyong'onyea, hawatokula na hawatoweza kutaga. Kwa hiyo ukiwa na changamoto magonjwa, itakuwa ni sababu pia ya kutofikia lengo la kupata mayai ya kutosha. Miundombinu ya banda. Banda inabidi ujenge banda lililokuwa bora, banda lenye uwezo wa kuingiza hewa safi ya oxygen na upepo mzuri, pia liweze kutoa hewa chafu ya amonia inayozalishwa na kinyesi cha kuku. Pia unatakiwa uweze kuweka mazingira rafiki ya kupunguza access yoyote ya uchafuzi wa banda kuwa na unyevunyevu kwa control udondoshaji wa maji. Pia kitu kingine ni mabadiliko ya hali ya hewa. Mabadiliko ya hali ya hewa nikimaanisha joto likizidi na baridi ikizidi. Joto likizidi, kuku watashusha utagaji wa mayai, na joto likiwa kubwa, kuku watashusha utagaji wa mayai. Ndio maana siku zote tunasema kwamba kabla ya kuanzisha mradi wako, mruhusu mtaalamu aweze kukutembelea kwa ajili ya kukupa elimu. Nini inatakiwa ufanye, banda lako uliweke vipi, banda lako utakavyoliweka ndivyo litakavyokuwa na uwezo wa kuregulate, na wewe utakuwa una uwezo wa kukabiliana mabadiliko ya tabia ya nchi. Joto likipanda utafanya vipi? Joto likishuka utafanya vipi? Baridi ikiwepo utafanya vipi? Hiyo yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuku wako hawatopata changamoto yoyote. Kitu kingine, kutokuwepo kwa chakula na maji ghafla. Chakula kikosekana ghafla na maji kukosekana ghafla, basi utawa stress kuku na watakuwa discomfort na watapunguza utagaji wa mayai. Hiyo pia ni hali ambayo inaweza kupelekea kuku kutokutaga mayai. Kingine pia, ndugu mtazamaji, inaweza kupelekea kuku kushindwa kutaga mayai vimelea, nikimaanisha utitili pamoja na minyoo.
H-type 4 in 1 inaonekana sio issue ya chakula, imekaa muda mrefu.
Utitili wa nje unaoathiri ukuaji wa kuku na kuwapa kuku mazingira ambayo sio rafiki, pamoja na minyoo, kwa sababu minyoo ina asili ya kwenda kula chakula kilichopo katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kusababisha viinilishe vikosekane ndani ya mwili wa kuku na baadhi ya kuku kuwa dhoofu. Hiyo pia ni sababu. Ukosefu wa madini ya kutosha ndani ya chakula cha kuku. Ikumbuke kwamba kuku wa mayai anahitaji madini ya kutosha, kwa sababu ganda la yai na kiini cha yai na content za yai zote ni virutubisho na ni viini vinapatikana kwenye madini, calcium, phosphorus na mengineyo mengi. Pakiwepo na dosari ya upungufu wa madini kwenye chakula, basi kuku atapunguza utagaji, kwa sababu ule ugumu wa yai uweze kutoka katika njia ya mfumo wa uzazi wa yai inahitaji ugumu kwa ajili ya kuliweza kufanya Ya yai. Kwa hiyo upungufu wa madini inasababisha. Pia kingine ni sumkuvu, food poison outbreak. Huenda usijue umetoa chakula kutoka chanzo kipi, na uandaaji wa malighafi raw materials kwa ajili ya utengenezaji wa hicho chakula cha kuku umechakatwa vipi.
Ulipoingilia ndio
Pia hiyo inaweza kuwa sababu kuku anapokula chakula chenye sumkuvu hupata chanzo cha magonjwa, hususani magonjwa ya ini, kudhoofika, kutokukua mwisho wa siku na kupunguza hamu ya kula na kupunguza utagaji moja kwa moja.
mtukano ulipotokea. Anaenda na viatu eh?
Pia mazingira rafiki ya kuwawekea namna ya kutaga, inabidi pawe na viota ambao kidogo kuku watakuwa na uwezo wa kwenda kutaga mazingira yatakayokuwa mazuri bila kuleta changamoto yoyote. Hivyo basi, Mkulima Smart Initiatives ni wadau wanaohusika moja kwa moja na kitovu cha utoaji wa elimu, mafunzo, taarifa, maarifa, ushauri, kutembelewa shambani, kupewa elimu ya ujasiriamali, nini cha kufanya kabla ya kuanzisha mradi wako wa ufugaji wa kuku. Karibu sana Mkulima Smart Initiatives uweze kujengewa keji imara za uwezo wa kuweza kutunza kuku wako bila changamoto yoyote, na uendelee kufuatilia vipindi tofauti tofauti kutoka Mkulima Smart TV.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.